بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحبه غر الميامين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر، كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون، كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم، ثم لترونها عين اليقين، ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza kabisa nawahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala, takwa ambayo kwamba ndio sababu kulli najah, takwa ambayo kwamba ndio sababu kulli falah, ndio sababu ya kufaulu na ndio sababu ya kuokoka. Lolote kama halina takwa, basi huwa halina maelekeo mazuri, hata liwe zuri kiasi gani. Kwa kitu cha kwanza najihusia pamoja na kuhusia nyinyi kwamba tumuogope Mola Subhanahu wa Ta'ala. Biidhnillahi alkarim, kwa dakika hizi chache katika khutba yetu ya leo tutazungumzia anil afia, ni'matu al-afia, neema ya afia. Mola Subhanahu wa Ta'ala amemjalia mwanadamu neema nyingi sana. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana la dhalumun kaffar. Lau utaanza kuzihisabu neema ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amekupatia, la tuhsuha, hauwezi kuzidhibiti, kwa sababu ni neema ambazo kwamba ni nyingi sana, ni neema ambazo kwamba ni nyingi sana tu, kwamba wewe kama alivyotuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, man asbaha wa indahu qutu yawmihi wa laylatihi, man asbaha muafa fi badanihi wa indahu qutu yawmihi wa laylatihi faqad huizat lahu dunya wa ma fiha. Mtu akiinuka na fil hali ya kuwa ana afia, muafa fi badanihi wa indahu qutu yawmihi wa lailatihi, ameinuka anacho chakula cha ile siku na mchana na usiku wake, basi Mtume asema dunia mzima amekusanyiwa yeye yule bwana. Kwa hiyo neema hasa kama neema ya afya ni neema kubwa sana, na kila neema ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amekupatia, basi utaenda kuulizwa yule neema kama hiyo. Wala tusalunna yawmaidhin anin na'im, katika mitihani ya siku ya Kiyama, pindi watu wamesimama mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kila kipengee cha neema ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amekupatia, basi atakuuliza yule neema kama hiyo. Mola amekupatia neema ya umri, umeutumia vipi umri wako?
La tazalu qadama abdin hatta yusala an khamsin, katika maswali ambayo kwamba ataulizwa mtu an umrihi fima afna, umri wake ameutumia vipi. Ubarobaro pia ni neema. Wa an shababihi fima abla, ubarobaro wako umeutumia vipi, kwa sababu ni neema. Kila ambayo kwamba wewe waliona ni neema ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amekupa, na neema kama ile kuna mwingine hakupawa, basi jua kwamba neema kama hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza nayo. Na miongoni mwa neema ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupatia ni neematul afia, neema ya afia. Al-afiyatu tajun ala ruusi al-asiha la ya'lamuha illa al-marda. Afia ni taji ambalo kwamba wamelivaa watu ambao kwamba ni wazima, lakini taji kama lile hakuna anayetambua thamani yake isipokuwa mgonjwa. Mgonjwa ndio yajua thamani ya afia, lakini sisi ambao kwamba tuna afia hatutambui thamani ya afia. Ni mpaka pale utakapoikosa ndio utajua thamani yake. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, ni'matani maghbunun fihima kathiru minan nas al-afiyatu wal faragh au as-sihhatu wal faragh, kwamba neema mbili zimesahaulika kwa watu. Gani na gani? Neema ya afya na neema ya faragh. Mtu kuketi peke yake ikawa yuatasawar ni moja miongoni mwa neema. Kwa hiyo afya, ndugu zangu Waislamu, ni neema kubwa sana, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam saa zote alikuwa akiinua mikono akisema, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal-afiya wal-muafata fi dunya wal-akhirah. Ya Rabbi, mimi naomba afia, mimi naomba afia, wal-muafa, na kusamehewa. Kwa afya utampata saa zote Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sigha kadha wa kadha, kwamba saa zote alikuwa akiomba afia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua zake alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu amwepushie ardha lil-umr. Ardha lil-umr ni umri ambao kwamba mwanadamu kila kitu hufanyiwa. Umekuwa ni mtu mzima, uko kitandani, kila kitu wafanyiwa, afia imekosekana, ukiongeza utu uzima, kuonesha thamani ya afia. Ukitaka kujua thamani ya afia, nenda hospitali ambayo kwamba iko karibu na wewe, uangalie wale wagonjwa. Ukimwangalia huyu wapiga vitumi waumwa, ukimwangalia huyu pumzi ziko juu, pumu zimemshika, ukimwangalia huyu amewekwa maoxygen, yuwapumua kupitia oxygen, ukimwangalia yule amevundika mguu, ukimwangalia yule mikono maskini ya Mungu hana. Lakini wewe kila ambacho kwamba wale wamekikosa wewe unacho. Ndio afia, neematul afya tunaoizungumzia. Kuitambua neema kama hii ni kuwa ni neema na yatakiwa ishukuriwe. Saa zote mwanadamu ainue mikono kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kumruzuku neema ya afya. Al-afia, al-afia, afia. Siku moja bwana mmoja yuko na mwendani wake tembea majumba makubwa makubwa, akamwambia, tulikuwa wapi sisi pindi haya majumba yalipogawanywa? Tulikuwa wapi? Wallahi, angalia wenzetu walivyokuwa, angalia ghorofa alivyoinua, mwangalie mtu gari anayotembelea nayo. Ambia la, mashallah. Akamshika mkono akaenda naye mpaka hospitali, akamshika mkono akaenda naye mpaka hospitali, akawaona wagonjwa jinsi walivyo, akawaona wagonjwa jinsi wanavolia, akamwambia, akasema maneno yale, wallahi, si tulikuwa wapi Mwenyezi Mungu alipogawanya maradhi kama haya?
Yesu asema tulikuwa wapi Mwenyezi Mungu alipoigawanya mali kuwagawanya watu majumba, na sisi tulikuwa wapi Mwenyezi Mungu pindi akiwagawanyia watu haya maradhi ambayo kwamba walionayo? Al-afia, man asbaha muafa fi badanihi indahu qutu yawmihi wa lailatihi faqad huizat lahu dunya. Ukishainuka wewe una afia, basi shukuru. Afia ni kitu kikubwa sana, maashara almuslimin. Afia si kitu ambacho kwamba cha kuchezewa. Angalia kile neema ambayo kwamba amekupa Mola Subhanahu wa Ta'ala, jinsi gani ambavyo kwamba waitumia neema kama ile. Ukitaka kujua uzito wa afya, yule mmoja atuambia, hebu wewe funga macho kisha tembea kama hatua 10. Funga macho au funga kitambara cha macho kisha utembee kama hatua 10, wajihisi vipi? Wahisi vipi pindi unapokuwa ile macho yako umeyafunga? Wahisi vipi? Utatambua neema ya afya iko namna gani? Utamtambua kipofu yuko katika hali gani? Lakini wewe macho mawili unayo, umeketi waangalia nayo uchafu tu. Macho mawili unayo, lakini wayatumia katika wailul likulli humazatin lumaza. Al-afia, al-afia. Siku moja Hajjaji bin Yusuf Thaqafi, huyu ni mmoja katika waliokuwa ni wa mawaziri na maamiri jeshi waliokuwa katika Daulatul Umawiya katika khilafa ya Abdul Malik ibn Marwan. Hajjaj bin Yusuf Thaqafi siku moja ameketi na watu kwenye meza, wala tanawa vyakula na nini na nini. Hajjaji akasema, wallahi chakula kizuri sana, wallahi innahu la ta'amun tayyib, chakula kitamu sana. Mmoja katika Arabiyin akamwambia, innama tayyabatuhu al-afia, afia hiyo ndio kufanya hicho chakula wewe ukione ni kitamu. Lau si afia hicho chakula ukione ni kitamu wewe. Leo ni watu wenye mali wangapi ambao kwamba wakosa raha ya ulimwengu sababu ni afia? Haya maswali tujiulizeni jamaa. Kuna watu ni mabilionea katika mali, lakini mtu yuwatembea na kibofu na mpira wa mikojo wako. Kuna watu ambao kwamba mtu ana mali kupita maelezo, lakini moyo wake watumia betri. Wewe ambaye kwamba walia hauna kitu, kazi za dharubu, madeni yamekuandama, naam, hatukatai, ni matatizo ambayo kwamba unayo, lakini hebu mwangalie yule mwenye nazo yaishi hali gani. Usiombe tu mimi nitaka kuwa tajiri kama mtu fulani, hapana. Hujui yule yaishi katika hali gani. Omba afia. Afia ndio utaweza kufanya kila kitu. Afia ndio utaweza kufanya chakula kiwe kitamu. Afia, starehe yoyote ya ulimwengu bila afia haiendi. Starehe yoyote iwe ya halali iwe ya haramu, bila ya afia haiendi. Ni walevi wangapi matajiri, lakini madaktari wamemwambia wewe, chanzo cha maradhi yako ni ulevi, uruhusiki kutumia ulevi, na ni tajiri, lakini starehe imeikosa. Hufikia mahala, maashira almuslimin, katika starehe za ulimwengu ukaikosa sababu ya afya. Daktari akwambie bana, wewe haya maradhi uliokuwa nayo hutakiwi kufanya jimai miezi 6 ama mwaka. Awe naambie utaishi vipi? Na wako watu ambao kwamba waishi katika hali hiyo, na mtu ana mali kupita maelezo. Isalillah alafia, Mtume asema sawa, isalillah alafia. Amwambia mmoja kati ya masahaba, muombe Mwenyezi Mungu afia. Afia ndiyo kila kitu, maashira almuslimin. Bila afia hauwezi kufanikiwa katika jambo lolote, hauwezi kuona starehe yoyote ya ulimwengu kama hauna afia. Twaishukuru vipi ama twazishukuru vipi neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa miongoni mwa neema ni afya? Miongoni mwa neema ya afya ni kwamba Mola Subhanahu amekujalia macho yako waona. Je, macho yako yatumia namna gani?
Macho yako wayatumia vipi? Waangalia nini? Kuna watu ambao kwa ni vipofu. Yule mmoja kipofu aliulizwa, wewe watamani nini katika ulimwengu? Kipofu aulizwa, watamani nini katika ulimwengu? Asema, mimi natamani Mwenyezi Mungu aniregeshee macho yangu. Akaulizwa kwa nini? Asema, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'an, afala yandhuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, hivyo wamwangalii ngamia jinsi alivyoumbwa, lakini mimi sioni sababu ya macho. Kwa nataka Mola aniregeshe macho ili nione ufalme wake kupitia huyu ngamia ambaye kwamba amesema tumwangalie. Nataka kuregeshewa macho sababu ya kufahamu na kuona ufalme wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika vijana wadogo ambao kwamba wamezaliwa ni vipofu, aulizwa, kijana ni hafidhul Qur'an na ni kipofu, aulizwa watamani nini katika ulimwengu? Aulizwa, je, watamani Mwenyezi Mungu akuregeshe macho yako? Asema la, sitaki. Sitaki Mwenyezi Mungu aniregeshe macho yangu. Kwa nini? Asema kwa sababu katika hisabu za kiyama hisabu ya macho itapungua kwangu. Si wala tusaluna yaumaidhin anin naim, si macho ni miongoni mwa neema. Sasa hisabu pindi nikiulizwa masikio umeyatumia vipi, nitajibu masikio nimeyatumia vipi. Mdomo umeutumia vipi, nitasema nimeutumia kwa kuhifadhi Qur'an. Masikio nimetumia kwa kusikiliza Qur'an. Lakini macho sitoulizwa nayo, sababu sina. Angalia watu jinsi walivyokuwa, na hakuna kitu cha hatari kama macho. Hakuna kitu cha hatari kama macho. Saa zingine sikio weza usisikie sababu haukukusudia kusikia, lakini macho utaona na wakati hukukusudia kuangalia. Masikio waweza maneno yazungumze ikawa wewe hata hauko, sababu nini? Hukukusudia kule kusikiliza, lakini macho waweza ukaona na hujakusudia kuona. Leo mabarabarani ni machafu mangapi ambayo kwamba yatupita. Alimamu Shafi'i siku moja ameketi dirishani watengeneza pazi yake, ghafla akapita mwanamke kidogo, alikuwa yuko katika shikli fulani, hali ambayo kwamba si sawa. Haraka Imam Shafi'i akaregesha pazia kama ile, ikawa ni sababu ya dhufu ya hifadhi yake, ukapatikana dhufu katika hifadhi yake. Ndio zile abiati maalum, shakautu ila waki'i sua hifdhi faarshadani ila tarki almaasi wa akhbarani bi anna alilma nurun wa nuru llahi la yuhda biasi. Amekwenda kushtakia kwa mwalimu wake, kwa nini hifadhi yangu imeshuka? Akaambiwa, wewe kuna siku wewe uliona mwili wa mwanamke ambaye kwamba si halali yako, na aliona kwa bahati mbaya, hakukusudia kuangalia. Leo yapatikana taathiri kwenye macho yake. Leo mimi na wewe maashira almuslimin, ni machafu mangapi ambayo kwamba tuangalia katika mastatus? Leo status kile ikiwa chafu ndo wairudia ama waisave ili saa zote uiangalie. Leo kwenye maTikTok ni machafu mangapi ambayo kwamba tuyaona? Mwanamke kila atakapoona mwanamke amekaa shikli mzuri ni mzuri, basi ndio status ya kuangaliwa saa zote na ya kuseviwa. Haya ndiyo maisha ambayo kwamba leo tuishi nayo, na hizi ndio jinsi ya matumizi ya neema ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupatia. Neematul afya, neematul afya. Tumia macho yako vizuri, tumia masikio yako kwa kusikia mambo ambayo kwamba ni mazuri, tumia ulimi wako kwa kuzungumza vitu ambavyo kwamba vafaa kuzungumzwa, wala usitumie kwa vibaya, sababu wala tusalunna yauma idhin anin naim, Mwenyezi Mungu atawauliza kuhusu neema ambazo kwamba amewapatia, na miongoni mwa neema ni afya. Afya. Kuna watu zaidi yetu tuliokuwepo hapa leo wako hospitali taabani, mtu wa taabani mpaka akatamani Israeli amshukie atukue roho yake, au pengine wanafamilia wakatamani afe yule. Sababu nini? Yuwapata dharubu yeye, huwapana wao dharubu. Watu ni wagonjwa kufikia sampuli hili.
Lakini sisi leo tuko vizuri alhamdulillah, kila mmoja kiungo chake kiko salama, kila mmoja haya. Lakini mimi naumwa. Hata uumwa vipi, ingekuwa waumwa ingekuwa kwa hospitali pale. Hakuna ambaye kwamba si mgonjwa, sote ni wagonjwa, lakini waumwao ni wale ambao kwamba wako hospitali, wamewekwa maoxygen, hawawezi kufanya lolote, hawawezi kuswali sababu ya afya. Leo mimi na wewe tuna afya kamili mpaka za kuzidi, lakini afya zetu tuzitumia katika dhulma, afya zetu tuzitumia katika batil. Barobaro na afya mzuri, lakini huhudhurii swala ya jamaa, huhudhurii swala ya jamaa. Ni matumizi gani ya afya yako ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amekupatia? Sawirisha kila neema ambayo kwamba Mola amekupa, lau huna ingekuwa waishi maisha gani? Au mwangalie wewe sasa una miguu miwili watembea nayo, nenda kwa mtu ambaye kwamba hana mguu hata mmoja, muulize waishi katika hali gani? Hali iliyompata yule hata wewe yaweza kukupata. Kwa shukuru kwa neema ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amekupatia, nayo ni neema ya afya. Na uchache wa kushukuru ni kusema alhamdulillah, lakini ukamilifu wa shukrani ni kuzitumia neema ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa miongoni mwao ni neema ya afya, kuzitumia kwa uzuri. Mola Subhanahu wa Ta'ala atupatie afya zilizokuwa njema, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.